Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 6 aya ya 22 mpaka ya 29. Siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu aliingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe, wakaenda Kapernaum wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, "Rabi, wewe umekuja lini hapa?" Yesu akawajibu akasema, "Amin, amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu." Basi wakamwambia, "Tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?" Yesu akajibu akawaambia, "Hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye." Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, karibu usikilize tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumatatu ya juma la tatu la Pasaka. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu alirekebisha mtazamo wa vipaumbele vya makutano ambao walihangaika sana kumtafuta ili awape chakula chenye kuharibika tu. Yesu alionyesha kuwa yeye anaweza kuwapa chakula kidumucho milele. Katika maisha yetu ni muhimu kutofautisha kati ya vya milele na vya muda mfupi. Madaraka, mali, sifa, ujuzi, hata sisi wenyewe ni wa kupita. Lakini imani, neno la Mungu, Ekaristi Takatifu, hivyo ni vya milele. Basi tunapopambana kutafuta hayo yapitayo kwa ajili ya maisha haya yanayopita, tusisahau kujiambatisha na yale ya milele ili tuupate uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.